Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Can you stand you and do it? What is in her?
Kilicho ndani yake
No one can take it.
hakuna wa kukichukua.
Even all of you cannot fight and win.
Hata ninyi pia hamwezi kushindana mkashinda.
Are you hearing me? It's all about God.
Ni kwa habari ya Mungu tu.
It's all about God.
Ni kwa habari ya Mungu.
It's all about God. It's like you are dumped. Okay. You are dumped. They dump that this is yours. You are the one you destroy her. It's all about God.
Ni kwa habari ya Mungu tu.
It's all about God. Stand. You know, sometimes women, they are holding the future
Unajua wakati mwingine wanawake wanashikilia hatima
of their children.
ya watoto wao.
So don't worry.
Kwa hiyo usiogope.
Don't worry.
Usiogope.
It's God himself. It's God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
He will handle everything.
Atakabili kila kitu.
He will handle everything. It's only God.
Atakabili kila kitu.
Himself.
Yeye mwenyewe.
As you choose to leave it for God, leave it for God.
Kama ulivyochagua kumwachia Mungu, endelea kumwachia Mungu hivyo hivyo.
Yes, because God is faithful.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
He is very, very faithful.
Ni mwaminifu sana.
More than anybody can just speak.
Nabii wa Mungu, ulishatuambia karibia mara tatu kwamba kuna mtoto mmoja ndani ya familia atakuwa mtumishi wa Mungu. Na tulishawahi kuja mimi na mume wangu na binti huyu kule Kibaha. Tukakwambia vile ambavyo ameanza kusikia Roho wa Mungu akisema naye. Inakuja shida kwamba baba yeye anataka afanye vile baba anavyotaka. Kuna sauti ambayo imemwambia kwamba akae katika uwepo wa Mungu ili kusudi aweze kupata maelekezo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ile sauti inamwambia kwamba inamtaka akae kwenye utulivu na akae katika wokovu. Sasa tatizo ndio liko hapo, mimi na mume wangu. Mume wangu anakuwa anasema kwamba lazima aende Katoliki. Sasa na ile sauti inamwambia kwamba ninakutaka ukae katika wokovu tu. Sasa hapo ndo kuna mvutano ambao upo ndani ya nyumba sasa hivi. Kwa hiyo inakuwa iko shida kwa mtoto.
God already has won.
Tayari Mungu ameshashinda.
Already.
Tayari.
Whether all of you, you like or not.
Iwe mnataka au hamtaki.
Because the life of man is in God's hand.
Kwa sababu maisha ya mtu yako mkononi mwa Mungu.
That's it.
Hivyo tu.
No, no another solution.
Hakuna suluhisho lingine.
No another solution.
Hakuna suluhisho lingine.
You hearing what I'm saying? God already, He has done it.
Sawa baba.
Mungu ameshafanya.
Just relax.
Tulia tu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.